Rais wa Marekani amechukua maamuzi magumu kutokana na sakata la maandamano ambayo yanaendelea hapo California, Los Angeles, ambapo wananchi wengi waliingia downtown na kuanza kuandamana na kupinga sheria ambazo anazozitengeneza Trump kuhakikisha watu ambao anaowaita wahalifu hapa Marekani wameondoka manyumbani kwao. Ukiwa na kesi tofauti tofauti unaweza ukapelekwa nyumbani kwenu, na hivyo watu ambao ndugu zao wameshapelekwa na hivyo wanawalilia kwa nini wamepelekwa, na walikuwa wananchi walikuwa washapata uraia hapa Marekani, lakini makesi yao yamesababisha warudishwe makwao. Na hivyo Trump amesema mchakato huo ataendelea nao. Hivyo watu walichukua maamuzi ya kuandamana hapo downtown, na maandamano hayo yalikuwa yakileta fujo, hivyo ikamlazimu rais huyo kupeleka marine au askari wa aina ya marine kuingilia kati kusimamisha mgogoro huo na kuambia watu wasambaratike, kwa maana inasababisha vurugu na kufanya watu ambao wanaoishi hapo waishi kwenye matata au kuishi kwenye situation ambayo sio nzuri. Na hivyo alisema kwamba yeye mchakato wa kupeleka watu makwao utaendelea, na siku ambazo zimepita Trump alitangaza kwamba amefungia baadhi ya nchi ambapo mtu akiomba visa itakuwa ni ngumu kuingia hapa Marekani, na hivyo alisema ataongeza nchi zingine tofauti na zile ambazo alitaja hapo mwanzoni. Na hivyo ni habari njema kwa sisi wa Afrika, maana nchi nyingi ambazo zinazotajwa ni nchi za Waafrika. Hivyo Trump hapendi watu weusi waingie hapa, na hivyo hilo ni pigo kwa sisi ambao tunao ndugu zetu ambao wanaosubiri kuja huku na wengine wanatamani kuja kuishi hapa Marekani. Ni kitu ambacho watasubiri sana, maana huyu mzee atakaa madarakani mpaka miaka 5 iwe imepita, na usishangae akachukua tena madaraka, ingawa wananchi wataendelea kupenda hichi ambacho anachokifanya, lakini wengi hawapendi na baadhi wanasema ni vizuri. Kwa hiyo kuna mchangamano wa maoni hapa Marekani kutokana na hiyo situation ya kupeleka watu makwao. Ukiwa una kesi, ukiwa unafanya mauaji au ukiwa na rekodi ya kufanya mambo ya ajabu ajabu kama makesi, uwe nani, uwe umetoka wapi, utapelekwa nyumbani kwenu. Kwa hiyo sisi ambao tulio hapa inabidi tuwe makini, tusije tukaangukia huo mchakato wa kupelekwa makwetu, na hivyo tukakosa zile fursa ambazo tulikuwa tukiziangalia huko mbeleni, kutafuta maisha, kupata hela ili ufanye kitu chochote au ukae hapa na watoto wako wasome. Hivyo mchakato huo ambao unaendelea hapa Marekani ni operation mbaya sana ambayo inawafanya watu waachane na ndugu zao, watu waache wake zao, watu waache watoto wao, ili Marekani ibaki sehemu salama kama anavyodai yeye rais mwenyewe. Hii ni CVC Production hapa Marekani. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili clip kama hizi zisiwe zinakufikia.